Kuhesabiwa ili kupata takwimu ya watu wote, tujitokeze pamoja kuhesabiwa.
Tanzania tujitambue sie tupo wangapi? Tanzania serikali iweze kupanga bajeti.
Jamani, mikono juu, namna hii. Twende. Sensa, sensa ya watu na makazi. Sensa, tujitokeze kuhesabiwa sensa. Sensa, sensa ya watu na makazi. Sensa. Tujitokeze kuhesabiwa na muda umesogea, 23 mwezi wa 8, muda umekaribia. Sensa watu na makazi muhimu kuhesabiwa, serikali iwe wazi jinsi ya kuwahudumia, hospitali, barabara, ujenzi, elimu pia miundombinu, maji nayo kuzingatia. Wakulima pembejeo tupate serikalini, zana za kilimo tuzitumie shambani, wafanya biashara tupate soko makini, na vyombo vya usalama watulinde kwa amani.
Ni wajibu wetu sote kuhesabiwa, haki ya Watanzania wote kuhesabiwa.
Takwimu ya idadi ya watu, jinsi umri na mahali pale pa kuishi, hali ya makazi ni msingi bora wa kujenga Tanzania. Kujua idadi itaweka usawa kwa kila Mtanzania. Usijifiche ndugu yangu, jitokeze kuhesabiwa. Imani potofu ndugu yangu, haijengi inabomoa.
Tuweke idadi zetu ziwe za wazi, ili serikali ndio iweze kujua sensa ya watu pamoja na makazi, ili tuweze sote kudumiwa.
Sensa, sensa, sensa ya watu na makazi. Sensa, tujitokeze kuhesabiwa sensa. Sensa, sensa ya watu na makazi. Sensa.
Maamuzi ni yako, wewe na serikali yako, hakuna kilichofichwa, mwambie na mwenzako. Utachagua mwenyewe kuwa mfano kwa wenzako, unachotii ni uzalendo wewe kwa nchi yako. Tathmini ni yangu, kwa nitaamua mimi. Kubali kuhesabiwa ndo lengo langu moyoni, naweka nia mtanza na ndui yangu begani. Sasa na malipo sikubali, chukuliwe fedha yako. Kubali kuhesabiwa uwe halali kwa nchi yako, sensa bure sikubali.
Mimi ni mlevi sikatai, siku ya sensa mimi nitanyonga na tai. Siwezi kukimbia, yani sensa ni walai, yani bora nikose kula ila nihesabiwe. Kuhesabiwa ni raha, kwanza serikali ina jambo fulani la balaa. Hapo kwanza nicheke kwanza.